Rais Vladimir Putin wa nchini Urusi pamoja na mwanamfalme wa Saudi Arabia, mwanamfalme ambaye anatarajiwa kuwa mfalme ambaye ni Muhammad bin Salman wa Saudi Arabia, wamefanya mazungumzo ya simu na wakaongelea mahusiano yao ya kimkakati hasa katika kundi la OPEC ambalo OPEC Plus linajulikana kama umoja ambao una control soko la mafuta duniani. Wao ndio wanaweza kaamua bei hizi za mafuta sasa hivi ziendaje, aidha ziweze kupungua kwa wao kuongeza uzalishaji au waweze kupunguza uzalishaji ili bei ziweze. Wao ndio huwa wana maamuzi haya. Na sasa tunaona kabisa Mohammed bin Salman wamezungumza viongozi hao wawili na wakaongelea pia mashirikiano yao katika biashara za kawaida, kiuchumi, kisiasa, pamoja na kwenye hiyo nyanja ya energy au ya nishati ambayo kama vile mafuta na gesi au tunasema hydrocarbons zile ambazo bidhaa hizo zinazohusiana na mafuta au gesi. Sasa katika maongezi haya pia ambayo wameyafanya, wameongelea kwamba muungano wao au mashirikiano ambayo yatajali maslahi ya kila mmoja wao, sio mmoja afaidike mmoja asifaidike. Lakini pia hii inakuja baada ya OPEC kukubali kwamba kwa sasa hivi wanazalisha zaidi ya mapipa 130,000 kwa siku, ambapo wamekubali kwamba wataendelea nayo na uzalishaji huo. Lakini kitu kingine ambacho kimekupo kimeongelewa katika maongezi hayo ni muungano wa Saudi Arabia kuweza kuingia kwenye BRICS. Lakini ikumbukwe pia Saudi Arabia ni moja ya nchi ambayo siku za hivi karibuni imekuwa inaonesha mlengo wa tofauti kidogo na nchi za magharibi, ambapo kuna siku za hivi karibuni tunaona pia Saudi Arabia inasemekana kwa mujibu wa jarida la Bloomberg ambayo ni moja ya majarida yanayoheshimika sana au moja ya tovuti za habari zinazoheshimika sana duniani, wanasema kwamba Saudi Arabia imeitishia nchi za G7 juu ya aseti za Urusi zile ambazo inajulikana zile dola bilioni 300 zilizogandishwa au zilizozuiliwa zisitumike tena na wakasema kwamba zile pesa watazihodhi zile pesa na kuanza kuipatia Ukraine. Sasa Saudi Arabia alitishia akasema kwamba na yeye ana fedha nyingi sana ambazo ziko nje pia, kama watafanya hiyo hatua basi ataziuza aseti zake zote, kwa sababu hiyo ni hatua ambayo tunajua kwamba inatishia kwa nchi nyingine zozote. Unaweza ukaona hatua kama hizo pia ndo zinapelekea pia benki nyingi sana sasa hivi kuu duniani, yani central banks kama hivi BOT Tanzania na mabenki mengine makubwa yanapunguza sana kuweka fedha za kigeni, hasa kama vile dola na fedha nyingine kama euro, kwa sababu wanaona sio afya kwa chumi za nchi zao. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba hizo fedha itakapotokea siku mambo yameenda vibaya, zitatumika kama chanzo cha wao kufanyiwa vikwazo na hawatoweza kuzitumia kwa namna yoyote ile, na inakuwa ni hasara. Kwa hiyo hii ndio unaweza ukaona hatua kama hizi ambao Saudi Arabia wameweza kuichukua kwenye situation kama hii na hichi kipindi ambacho mashirikiano haya yanaendelea kama hivi, kupigiana simu na kwa Vladimir Putin na mwenzie huyu wa Saudi Arabia Muhammad bin Salman. Unaweza ukaona pia kama kile nilichogusia cha kuingia kwa Saudi Arabia kwenye umoja wa BRICS. Kwa hiyo unaweza ukaona hatua hii imekuwa ina uzito kiasi gani katika siasa au geopolitics za kidunia. Kwa